Yes, wahenga waliwahi kusema kuwa sio kwamba ukiwa mkubwa una maana kwamba unaweza kupata kila kitu au unaweza kumudu kila kile ambacho wewe unakihitaji. Je, unahisi ni kwa nini naisema kauli hii au unahisi ni kitu gani ambacho kinanipelekea mimi kusema kauli hiyo na bado unaiona picha ya bilionea Mo Dewji ikiwa hapo mbele yako? Ni kikao kizito ndani ya Msimbazi kuelekea katika usajili unaoweza kufanywa ili kuelekea Africa Super League na kuelekea katika mashindano ya Africa Champions League na kuelekea katika mashindano ya ligi kuu na FA ya mwaka ujao ama msimu huu wa 2023-24. Simba Sports Club kupitia mwekezaji mwenye hisa 49 Mohamed Dewji JK Mo. Basi ilikuwa ni siku ya leo, zilitembea sana interview nyingi zikimuonesha bilionea huyo Mo Dewji alipokuwa akifanya mahojiano na kituo mojawapo katika nchi hii ya Tanzania. Aliweza kuulizwa swali, je, ni vipi anamfahamu Mayele au ni kitu gani ambacho anaweza kusema kuhusu Fiston Kalala Mayele? Bosi Mo Dewji aliweza kusema kuwa mimi sio mpenzi na sio mfuatiliaji wa mechi za Yanga, lakini huwa naziona klipu za Fiston Mayele akiwa anafunga huku mitandaoni, na kitu ambacho naweza kusema huenda Fiston Kalala Mayele ni mchezaji mzuri, kwa maana mimi naona tu clip. Akaulizwa tena ni kitu gani au ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki wa Simba Sports Club ambao kwa sasa hivi wanakutegea sikio na wengine wanakutazama live au na wengine wataenda kusikiliza hizi interview baada ya hapa kuhusu usajili wa Fiston Kalala Mayele endapo nyie mtamhitaji. Aliweza kutanabaisha kuwa wapo tayari kuingia katika vita ya kumnasa Fiston Kalala Mayele ili aweze kutua katika klabu ya Simba Sport. Na hapo ndipo zikaibuka hoja nyingi sana za mashabiki, za viongozi na watu kadha wa kadha na wadau wa mpira wa miguu hapa Bongo. Je, kwamba huyu mwamba Mo Dewji, bilionea mtoto kama yeye ambavyo anaitwa, ataweza kweli kumtoa Fiston Kalala Mayele katika klabu ya Yanga kwa mambo ambayo anaendelea kuyafanya? Mimi na wewe tuko hapa kwa ajili ya kusubiri kuona ni kitu gani ambacho kitaweza kuendelea katika swala hili ambalo bosi mwenyewe kasema yupo tayari kuingia katika vita, na kama mkataba wake unavunjwa kwa kiasi gani basi atajiwe ili aweze kufanya makubaliano na klabu ya Young Africans. Lakini watu wameenda mbali na kugusia kuwa wachezaji wote ambao huwa wanatoka Simba kwenda Yanga au Yanga kwenda Simba ni wale ambao mikataba yao huwa imeisha. Ngoja nikupe listi kidogo ya wachezaji ambao wameweza kutoka aidha Simba kwenda Yanga au Yanga kwenda Simba. Yupo Kevin Patrick Yondan, yupo Haruna Hakizimana, yupo Hamisi Diego Kiza. Hao ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa ni nyota na nguli katika vilabu hivi, lakini yupo pia Haruna Hakizimana Niyonzima. Hawa ni wachezaji ambao wameweza kucheza katika klabu hizi kubwa na walicheza kwa kiwango kikubwa katika ligi hii. Wapo wengi, lakini nimeweza